Hiyo ngumi nilipigwa huku kwa kisogo. I think hiyo ni ilinizima hiyo.
Bonge la
Na
Walikuwa wanaingia kwa ring sana.
Like walikuwa yani wao wote sasa kuna point ilifika wamechoka. Wamechoka mpaka wanaenda sasa wanaangaliana tu hivi. Ewa inawaishia wakiangalia tu hivi.
Hiyo vurugu wale ilikuwa shika. Gachau mazina feel.
Ega, my expert.
Waliak mataksi walikuwa pale tu wamechill tu pale.
By the way, ni kwako waliaka.
Walisema waliak hiyo sasa ukituma soap ilikuwa unatuma.
70,000 people, bro, how much money could you have made if you had monetized that? See, they sent people to hack our system. The system was hacked, yeah. Bro, tumeanza hivi, tumeanza kustream kidogo, tunaona error 404, tumeweka kwa room watu kawa saba.
Hizo ni vitu zenye Gachau anakonde mingi pale mtandao pale unakuta amekemea. We mwanaume nini umenoneana hapa kama mjinga.
Mataki food.
Unakutanga na washanua pale.
Yeah.
Ooh. It's all about love, it's all about the feeling. Tunakupa maprank, drama kama video, vichekesho kwa wingi. Hapa ni kipindi, stories zina trend, karibu.
Alright. Ni katika ruti za ma introduction.
Kwenye
Jina la movie ni Cia Kimeru Podcast ukiwa na Kimoda.
Edung'anyi kwa jina la wananiita Bensai, ndugu brother mpenzi mtazamaji, tukianza kipindi chetu pale jo
FLEEK MELODY. Cia Kimeru Podcast tuko on. Alo alo, episode 5 on the mix.
episode 5.
Tuko on, mambo inaendelea kusonga fiti.
Kabisa kabisa jo.
Tunashukuru mafans manzejo, support iendelee ku come through pale.
Isapo ikao kabisa manze, tunashukuru guys
Ukipatana na jina la movie una share pale.
kabisa manze, unafinya kidude pale subscribe, una like, una share manze, tunapenda support yenu actually pia kabisa, si ndio?
Subscribe na like, una share manzejo. Tunapenda support yenu. Tunawapenda sana manzejo.
Tunapenda manze, umetushikilia sana.
Talking of movie manzejo.
Manze, nimesikia Afro Amigos.
Afro Amigos anakuja kukuletea
Mamovie zetu pale manze, wanasema eti manze, channel ilikuwa hapo.
ma movie zetu zenye tulikuwa tumeata during our childhood manzejo.
Tumefaulu already, tumetengeneza channel ya kuwatch movie and this channel will be on demand. Yani unataka kuwatch movie, tuseme kuna movie uliwatch kitambo, ungependa kuna movie uliwatch kitambo ungependa tukuwekee, tutakuwa tuna watch hapo. But this Friday we are doing a live testing. Nataka kuona tunaweza watch tukiwa watu wangapi.
So wanasema eti Friday anaanzia na ya kwanza, tutakuwa tunalipa 20 bob kuingia pale kwa website.
Ameanza kushoot.
Tuna watch tu pale manze, itakuwa amazing.
Tutakuwa tunaenda kuziangalia.
Our childhood itakuwa renewed.
Manze jo, talking of itakuwa renewed.
Hey manze, challenge yangu manze, ulikuwa una watch movie wapi?
Basi. Hizo movies zilikuwa nazipenda hiyo wakati my guy.
Manze, wow, kwanza nilikuwa primary.
Lakini sijui ilikuwa primary pale manze jo.
Ay ay ay.
Ukipata makumi yako ilikuwa inalipishwa 10 bob.
Ma 20 ilikuwa basi kwa hiyo sinema zetu huko Bushago. Manze unasikia ukiwa na 10 bob yako pale una watch.
Ulikuwa na 10 bob yako ulikuwa unaingia.
So bila kuna tulikuwa nafanya, nilikuwa naangalia movie kwanza, naangalia kama imefika katikati. Naambia imekaa si sana, imekaa aya, acha ningoje hapa basi, nakaa pale nje nikingoja, si ndio?
Oh, nakumbuka ulikuwa unakuja ukikuta kama imekaa kaa inabidi ungoje uanzie tena uweke next sasa ndio uingie nayo.
Kuanzia ndio mpya, ndio 10 yako manze, unajua hiyo 10 ilikuwa na value.
Kumi yako ilikuwa na value during that time.
Sasa mimi nakwambia nilikuwa napata 20 bob ama 10 bob, kaa ni Monday. Manze hata kaa niko njaa, siwezi kula hiyo 20 bob ama 10 bob mpaka Sunday ifike.
Hata kama uko njaa aje manze huwezi kula mpaka ungojee mpaka hiyo siku ifike sasa.
Ah, ilikuwa fun manze. Manze Afro Junior jo.
Lakini ilikuwanga bana. Hiyo imetulea sasa.
Afro manze umeshikilia childhood yetu imekuwa fit.
Movie pale, lakini when movie was movie bana.
Yeah. Before tuanze kushika hizo vitu za kuwatch ma series.
Alafu ma series, adulting pia imekuja ikatufunza vitu mpya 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 mpya.
Yeah, Afro was amazing. Basi, yeah. Mambo ni mingi.
Ukajua sasa kuna series unaweza watch, kuna Netflix pale manze jo.
Ati into the balance, kuna Netflix pale manze. Unaweza watch series bila Afro, bila DJ na inakuwa fit, but either way,
Bila Afro inakuwa fiti. Lakini pia huyo jamaa, huyo ni legend, living legend.
Ametushikilia. Yeah.
Ametushikilia.
Ametushikilia sana machildhood yetu ilikuwa poa.
Sikianga anatoka place inaitwa Nakuru huko ndiko alikuwa anatengeneza huko.
Nakuru. Lakini yenyewe.
Lakini mi nashangaanga na mastery yake pia ya movie bana.
Manze, ni kama alikuwa na watch movie sana mpaka ani understand mpaka
Like nilikuwa nashangaa. Do you know like kusitangaza kusitangaza.
tangaza pale, alafu pia alafu imagine hizo malugha, kuna msee anaongea Kichinku pale, Jackie Chan. Cha, unashangaa. Ai!
Like, Hata hii ushajua bana.
Buda anashika. Mpaka anaelewa mpaka lip si wherever. Manze huyu jamani, hiyo jamaa yenyewe alikuwa Alikuwa amemaster by the way skill yake na like, nikaa alikuwanga wa kwanza before.
Anafanya hiyo lip syncing, unaona kweli huyu jamaa anasema tu hivyo. Alikuwa amemaster hiyo skill. I don't think hakuna mtu ajui DJ Afro. Hakuna mtu hajakuwa akijua, ukuwe mzee mdogo, hadi millennials bado wanajua Afro.
Hakuna manze. Ukuwe mzee mdogo, Gen Z, hata kama ni alpha, Basi Afro ametushikilia. Manze alitushikilia sana.
Ametushikilia wakati bana. He made our childhood ikuwe very fun bana, one of the best manze, tunamsalute.
Our childhood ikuwe one of the best, man. Salute manze. So ukianzia manze website yako tutakusupport. 20 bob hatuwezi shinda kusupport manze.
Hiyo lazima hata mimi nitaiangalia 20 bob utasupport bana.
Tunalipa kabisa, tuna watch. Yeah, itakuwa fun. Our childhood itakuwa renewed. Our inner child will be happy.
Yeah, our inner child will be happy bana.
Atakuwa happy sawa kabisa kabisa manze.
Tutaweza kuona bana.
1 2 1 2.
Na amesema unaona zile zote zilibambanga, zile zilishikanga hiyo wakati.
Halo halo. Za kitambo.
Hizo za kitambo, kama kuna yenye watu wanaweza penda aitangaze live, ataitangaza watu waone wa experience.
Bas. Hapa manze DJ Afro.
By the way, we support our own content creators manze jo.
Yeah, we support you manze. Huyo lazima tusimame na yeye.
Kama vile tunasimama na Obinna.
Yeah, manze Obinna jo. Yeah, manze hiyo ni legend.
Pia naye anaendelea kugrow, pia anaendelea kutuletea vitu moja.
Ogadi top, Ogadi top.
Ogadi top bana. By the way, all over the weekend ametuletea vurugu.
King of entertainment. Manze vurugu tu.
Vurugu tu ilikuja ikaweza mbaya.
Yeah, jo. Manze. Alo alo.
Hiyo jamaa pia ana invest. Halo halo.
Alo alo.
Anapiga shughuli safi manze jo.
Manze Obinna manze napenda na venye ana move.
Ana move. Pia ana nurture vijana pale.
Kijana Manze ya jo. Huyu jamaa salute manze, salute kwake.
Ametuletea hadi Ruga Kenya bana. Ametuletea hadi Ruga Kenya.
Manze Ruga jo.
Ruga bana. Now the highest paid.
Manze.
Iliweza.
Amazing, amazing.
By the way, vurugu uliwatch ilikuwa aje?
Lazima. So alikuwa anasema eti hiyo vurugu. Manze, mimi nilikuwa naona kama hiyo market yake kidogo kuna venye haikuanga imefanyika sana, but ime happen.
But watu wali turn out ilikuwa na kila kitu ili happen tu the way ilikuwa.
Yes, nakwambia street ilikuwa imejaa. Hiyo Sarit Center ilikuwa imejaa jo.
Ilikuwa imejaa jo. Na ticket walikuwa wanalipa ngapi kuingia?
Ili happen. Kuna 1500 regular kwa sisi watu kama sisi wenye tulikuwa 1500, kuna 2000.
Kuna 2000.
Sasa kuna ile yenye ulikuwa sikia tunalipa na watu wako.
VVIP. Group.
Ya watu 200 Gs manzi.
Hiyo iko sawa, iko sawa.
But Obinna manzi, hongera.
Iliweza manze.
Na vurugu ilishika manzi.
Vurugu ilishika bana.
Ah, ilinibamba.
Tuliona akina Gachau pale.
Sisi watu wa YouTube tuliona manzi, Gachau. Gachau Phil, ARROWBOY jo.
Tulijionea bana. Gachau Phil, akina ARROWBOY pale.
Somali Boxer.
Somali Boxer kuna mwingine hata nasikia anaitwa mbali mbali.
Mbali mbali.
Nini mbali za wapi?
Manzi nashangaa. Lakini yenyewe vurugu imeshika manzi.
Iliweza bana.
So wewe ulikuwa unashabikia nani, ARROWBOY ama SHAKIB?
ARROWBOY nilikuwa naona, ARROWBOY nao nilikuwa naona walikuwa wanapigana na SHAKIB.
SHAKIB.
Nilikuwa naona design alikuwa amehype.
SHAKIB.
Design alikuwa amehypiwa na kina KRG the Don.
Manzi, si ndio? Of course lazima tusupport mtu wetu, unaona?
Manze juu nilikuwa naona huu kweli kweli kweli.
SHAKIB alikuwa Uganda.
Either way lazima tungemsupport.
So
Although pia nilikuwa naona kwa Nairobi Gossip akiuliza, why are people so rooting to SHAKIB rather than their own ARROWBOY?
Bana nashangaa, si tulikuwa support, mimi nilikuwa support ARROWBOY najua.
Kumbe ni kama alikuwa anajua ARROWBOY hizi ni mbwembwe.
Hata kama alikuwa anafanya training yake for 20 days, ilikuwa side yake hata kama ulizima jo.
Manze. Hata kama ulizima manze jo.
Lakini ilibambika. Yaani
Kipindi cha introduction jamaa.
kwani gas ilishaka hapo katikati?
Watu nilikuwa naona comment section anasema ARROWBOY ameamua ku digi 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 go down. Akaamua tu ku go down.
Lakini ilibamba manzi. I loved it.
Ilibamba bana. SHAKIB pale.
Inafika pia lazima jo.
Alizima. Lakini no, si eti ni rahisi. Ukiingia kwa ring pale ndio unaonanga you are on your own.
Si rahisi. Sure. Hata anasema ati anataka kwenda pia ku rematch huko Uganda.
Hapo sasa Nilikuwa naona akisema ataenda kurematch na SHAKIB. It is not over.
Tafadhali ukienda usizime tena.
Ukienda huko usizime tena usiangushe.
Tunataka kutaka manzi lazima tuachie hizo.
Ama amua stick to his career. Music, by the way, ni msanii mwingine noma.
Hiyo story nani aliuma side chick. Tuna support hiyo sasa wewe mambo ya boxing.
Tuna support. Manze.
Relax, nataka hizo mangoma zako nani aliuma chini.
Gachau na yeye bana amehisi kututraumatize pale watu wenye hatupigi gym mpaka hata mimi mwenyewe nikaamua acha nilipie session niende pale nipige gym manze jo.
Bas manzi. Manzi dakika show alikuwa anapiga gym.
All of a sudden vitu zimekuja zimeturn out. Kumbe it is not all about kukua gymnastic bana.
Hard work. Manzi kijana alikuwa amejituma.
Jamaa amekuja apatana na kijana anajiita FidPhil.
Hiyo ngumi nilipigwa huku kwa kisogo. I think hiyo ndio ilinizima hiyo.
Bonge la ngumi.
Number round 5 na 6. I cannot tell you where I was, what I was doing.
Unakumbuka nikikupea makofi?
Anafuatana.
Mimi niliona kwa video.
Uliona kwa video?
Eh.
Uko na nikuweka makofi?
Hiyo niliona kwa video.
Because mimi umeenda bro ukazima uko hapo unaenda. Mimi nimeingia kwa ring na kuangalia niko like huyu msichana unaenda wapi wewe?
Amka tuendelee na vita.
Amuka bwana, unaniambia. "Huh?"
Amuka.
Phil, lakini Phil.
Hawa watu nao walipigana manze jo mpaka wakafika point wanaangaliana hivi.
Actually hiyo nilifanya mpaka vurugu ikuwe the best.
Hey, ikuwe the best. They made our day, by the way.
Alikuwa yani they made it, they were stars of the night, man.
They were the stars of the night.
Nasikia ati walikuwa wanasema ati round 1 kaliflow kaliflow kaliflow.
Aliflow tu vizuri.
Round 2 akaflow, alafu alikuwa anaagiana mazee. Why you gay? Why you gay, Mr.
Why you
Philip? Gachau walikuwa anaagiana kwa ring sana.
Like walikuwa yani wao wote sasa kuna point ilifika wamechoka. Wamechoka mpaka wanaenda sasa wanaangaliana tu hivi. Hewa inawaishia wakiangalia tu hivi.
Hiyo vurugu wale ilikuwa shika. Gachau mazee na Phil.
Shika mapata.
Wanaangaliana nashangaa. Niko sure kwa wanaonana.
Hakuwa anaonana.
Hawezi rusha hata mkono.
Inashika, unaona jamaa ana sweat na kupumua, napumua kaa ndovu mzee.
Of course kama ni wa gym msee. Lakini kama lakini Gachau.
Watu walikuwa wanasema leo atumia blue pill. Leo blue pill zinashuka.
Ah, it was the best, man.
Nilikuwa naona comment section ilikuwa inanichekesha.
Gachau lakini mliweka show. That was the best, man. Na hata kama mlikuwa mnaagiana, hata kama mlikuwa mnafanya shughuli yenu pale.
They did the best out.
So alikuwa anasema eti alifika round 4. Huko katikati iko round 4, round 5, 6. Gachau anasema alijionanga tu huko kwa so alikuwa anasema aji hiyo round, alikuwa anasema round 4 na 5. Round 4 katikati hapo round 5, 6. Gachau alikuwa anasema alikuwa anajiona kwa si wale anajionanga tu kwa video. Alikuwa anajisikia.
Alikuwa anajisikia hiyo wakati.
Alikuwa anaangalia tu feel hivi anashangaa.
Sensing organs zilikuwa zimeamua.
Ni baba alikuwa anasema eti nikaa akili ilikuwa inazima tu kila street.
Zilikuwa zimeamua kumute. Si ndio? By the way alitokanga hapa na akapelekwa hosi.
Alichukuliwa. Si alizima.
But alienda akafanyiwa alizima. Sasa nilikuwa naona video ingine yani akimwangalia yani akiwa ametense.
Na bibi yake ama Obinna.
Zi Obinna alikuwa anasema ati anaangalia Gachau akikufa akiangalia.
Obinna by the way. Sasa Obinna akisema akimpiga makofi alikuwa anasema, nilikuwa nauliza Gachau, anauliza Gachau, tamu nilikuwa nakupiga makofi ulikuwa unasikia?
So
Anambia hapana, nilikuwa na tu kwa video later. Sikuwa na ukinipiga makofi mimi.
Oh, alikuwa anampiga makofi amke.
Amka Gachau, ni nini bana, amka bana. Ambulance, rada rada ambulance chu. Kuja mazee peleke msichana akafukuzwa.
Alikuwa ametense anaona tu Gachau wetu ameenda akimwangalia.
Ati Gachau anasema sasa venye alizima. Obinna akamwambia nilikuwa nafikiria ulienda Sayoni. Akamwambia nilifika heaven hakuna mtu huko, nyinyi wote ni wenye dhambi, hakuna mtu alikuwa hiyo heaven.
Hiyo yote ina dhambi, hakuna mtu alikuwa huko.
Lakini akarudi. Manze ilikuwa fun. Lakini amesema, alikuwa anasema yeye haingii boxing tena.
Ilikuwa fun. Anasema ameamua tu acha apige shughuli yake, aende.
Acha tu avalie thong yake aende kwa boxing. Arudi kwa gym.
Arudi kwa gym yake, apige shughuli yake pale, aendelee kuchocha watu wenye
Lakini hizo memes zina trend pale online ati Gachau akiwa amefaint. So unasikia kuna hii timu alikuwa anasema, timu alikuwa anasema kumbe kai nimeenda nikatest guys, nimeona hata kama bodybuilders hakuna kitu hapo.
Hamna kitu, hamna kitu. Lakini unajua boxing pia ni skill.
Tunataka kulishaua. Ile skill by the way, yeah.
Ni skill. Hata kuna mwingine ule anaitangwa aje yule jamaa fulani hapa anakuanga bodybuilder fulani hapa alikuwa anaongea kwa podcast anasema kuna assumption fulani watu wanakuanga nao ya mtu juu ameunga, it means that he can fight.
Okay. Okay.
So kuna jamaa ameunga lakini ukimshtua anaweza kimbia mbaya sana juu sasa pale ni mwili tu umebuild na hizo skills za kufight na kufanya the rest is pia.
Ile ni skill. Ni ukweli. Yeah. Alafu pia nasikia ukiwa na the more uko na pia kilo mingi kidogo, pia ina mwili ina juu hiyo mwili lazima ini function, so unakuwa oxygen ya juu Gachau nilikuwa nasikia akisema hivyo pia.
Pia mwili inakuwa iko strong tu kuinua chuma. ARROWBOY naye pia naye alipongwa
Akazima tu.
akazima, yani alikuwa tu mara moja akazima.
Akauliza nani aliumba side chick? That was amazing. Digi digi digi.
Aka go down. Alidigidigi, lakini amesema yeye atarudia yake tena.
Lakini at least manze nimependa ilikuwa fun hata kama alisema ata rematch. Hatutaki bana, tunataka tu tutolee ngoma bana.
Atutolee ngoma bana.
Lakini at least nilipenda mama wake alimsupport manze.
Sikuja hapa akaharibu
Mama wake alikuwa anasema niko behind my I'm behind my father of my children.
Nani Nadia Mukami? Nadia Mukami, lakini Nadia Mukami ni hata yeye alikuwa amefanya prediction kuwa ata lose.
Akasema, nilikuwa nasikia mbele kuna mtu anaona akipigwa kesho.
Akisema kuna mtu naona akipigwa kesho, of which ni alipigwa, ulikuwa unataka apigwa na ashapigwa.
Alipigwa, lakini either way manze you made the weekend amazing.
Anyways, imeenda weekend to be amazing.
So kwa hiyo pia Somali boxer eti alithreateniwa na Mbavu.
Pia kina Somali Bosa.
Mbavu aliingia kwa ring manze akaleta
By the
Haya, hizi vitu gani hizi? Ah? Somali boxer. Wewe ni nyang'anya mtu wangu. Sawa? Unasikiza? Halo halo. Halo halo. Na nilisema mimi si majembe, siwezi kuguaya, sawa? Umesikiza?
Majembe aliingia ingia, lakini mimi amamano na mission. Na hizo nywele enda unyoe mtu yangu. Kwani unafuga dhifu nini? Unafuga dhifu kwa kichwa. Huyu jamaa nani huyu? Acha kuniangalia pia wewe. Sio nilipanga vurugu. Sio nilipanga vurugu. Mimi nilikwambia mimi I'm a man on a mission, sawa? Na si lazima unipange, hata wewe unaweza kuingia ingia. Acha kunishika. Wewe unaweza kuingia ingia mbaya. Somali boxer wewe. Akam. Mwambie akam. Kam.
Vurugu sana.
Babu kwani hakuwa apigane?
Ni kama basi kitambo si alikuwa anasema ati alikuwa aingie kwa ring but hakuingia, ni kama tulisikia Obinna akisema so venye Majembe alitoka, kwa hiyo Majembe alitoka sasa Mbavu hakuwa ingia.
Hakuwa pamoja pia na kina nani hakuingia. Hakuwa aingie.
Kulikuwa na sijui na Somali Boxer na Mahmoud, hao ndio walipigana.
Walipigana sijui nani alishinda kwa hizo, lakini hizo sasa zenye zilikuwa main ni hizo hizo.
Walikuwa wanasema ati oh,
Haya. Irudiwe ama isirudiwe? Judges, kazi kwenyu. Hawa sio wamekataa, wamesema imeibi. Imeibi. Haya, tufanye hivi. Let's take a break. Kama tunairudia, tunairudia hapa hapa, sawa? Zike, will not award anybody. Enda mpumzike, tutaipiga baadaye.
Huyo Somali Boxer alicheat, so ni kama ilikuwa disqualified.
Alicheat, alikuwa disqualified.
Wherever. But sasa Obinna aliambia Mbavu ka VURUGU 3 itahappen December anaweza consider kuwa huko.
Nani huyo?
Mbavu anaweza ingia sasa kwa hiyo vurugu sasa.
Babu.
Venye anaanza kuita Somali Boxer ati nyang'anya.
Babu anaingia. Babu aliingia pia akachachisha tu pale. Nyang'anya.
Lakini ile strategy yake bado ya kuendelea kuwa relevant pia. Iko poa, iko poa.
Anaendelea pia kuwa relevant pia anapiga shughuli yake safi.
So on the same alikuwa na watch.
Majembe pia alikuwa. Alikujanga kwa event.
Iko poa, lakini mimi naona pia kuna venye well. So pia nilikuwa nasikia sana Chuo Obinna alikuwa ametuambia kwa wenye wataweza kutokea Sarit kuwatch live ataprovide hiyo website.
Website yenye watu wanaweza stream.
Tulikuwa naambia so mbili. Kidogo kumbe mashabu wamejaa hapa tao mazi. Nairobi.
Masharp boys.
Mashabu walifanya mambo yao.
Wako na skills hao ma IT expert.
Waliak mataksi walikuwa pale tu wamechill tu pale.
By the way, ni kwako walihack.
Walisema walihack hiyo. Sasa ukituma so mbili ulikuwa unatuma
70,000 people, bro, how much money could you have made if you had monetized that? See, they sent people to hack our system. The system was hacked, yeah. Bro, tumeanza hivi, tumeanza kustream kidogo, tunaona error 404, tumeweka kwa room watu kawa saba. Tech. Bro, system tulijaribu time ya ile way in, tukajaribu, tukafanya kila kitu iko sawa, bro, tuko na server iko na space na kila kitu. Tuko na wasee. Bro, mpaka watu wetu wa tech wakachanganyikiwa hapo. Na tulikuwa tume outsource bro, watu wako hapo, mazee huyu error 44 ni DM yangu bro, nimelipa 200 imeenda sijui wapi nini, haijaleta response sijui imeenda wapi nini bro. Watu walikuwa wanaweka 200 hata ikuji kwetu.
Ala?
Inawaleta, si waulize ilikuwa inaleta jina gani?
Ilikuwa ni shari directiwa?
Mtu alete nini, leta Obinna TV Studios. Show me where you paid and it brought Obinna TV Studios. Buda, Nairobi.
Ala.
Nikaangalia nikasema yo. So tuko hapo nikaita Ruben, nikamwambia Ruben, what to do, bring the laptop. Nini, let's put it on YouTube, let's put it for free, let the guys enjoy it. We'll sort this later. Because we had promised guys that they have to stream it and we told guys do not stream illegally. So we have a mandate to give these people the fight.
Ina divert.
inaenda sasa kwao.
So kuna mtu yani alibenefit tu
Nakwambia kuna msee sasa Obinna anasema hiyo siku kuna jamaa tu alienda Visa Pocket. Alikuwa anasema walikuwa na tax service pale kwa hiyo kwa server mazee hakuna, walishinda mazee kuicontain website.
Kuna watu wako very active. Walishindwa kuicontain.
So ndio sababu waliamua kuiweka YouTube.
Lakini vitu zingine wewe hapa Kenya watu ni wajanja.
Vijana ni werevu na niko sure ni vijana tu finya finya tu makompyuta pale.
Watu ni werevu. Watu wamesoma hapa wako na skills but they don't know how they will benefit them. So if they get a chance, manze wanaigrab kwa makucha.
Manze. Wana flow nayo. So Obinna anasema sasa now they know better.
They know better next time they will try to make their
I feel like mistake is better. Through mistake washajua what to
washa learn what they need to do.
Yeah.
By the way, talking of boxing pia, kuna hiyo pia niliona ya madenge by the way, alikuwa hadi na mademu anafika.
Yeah, lakini vurugu imekuwa poa. Manze. Kuna madem alikuwa anapigana pia hapo. Ai.
For the finish. Again, she doesn't follow up on the first punch, and it becomes really, really difficult for her to go back. Another overhead right. Najma with a miss.
Working the body.
Madem mnarusha ngumi kama mwanaume bana, lakini lakini kuna wa boxing wenyewe.
Dem akienda boxing. But iko poa tu.
Yaani kuna wenye wamezaliwa tu unaona hii sura.
Kuna boxing.
Hii sura tu inakaa kukuweka kingumi kingine mwecheche bana kinakubomoa.
Hiyo mwili mazia ni hiyo inakaa ile.
Hata mwili yenyewe ukiona unaona huyu
Yeah. Unasema huyu Lakini naonanga pia madem hata kama ni gym mazi kwenda gym maybe uende tu for fitness, si kwenda kubuild. Ukianza kubuild mazi utakuwa kama mwanaume pia.
By the way, unaweza taka demu mwenye ameunga?
Dem ameunga. Sama naweza feel intimidated as a man because I just want a female nature. I want a lady who is showing the sasa
The feminine character.
akianza kusikia feminine, sasa akianza kuwa na muscles and masculine, sama itakuwa weird. Yeah, I don't think if I will prefer, but si ati wako na shida, but wako sana pesa, me I would not prefer someone mwenye
Shaipatana na kidemu fulani hapo. By the way, nishaipatana na demu mwenye ameunga, nilikuwa nataka kumkatia. Lakini huyo demu
mavidii utakuwa unapiga mavidii kwa nyumba buda.
huyo dem yani ako na like male character design. Ukitembea na yeye mtu anaweza fikiria nyinyi ni mamuri wawili mnatembea.
Manzi walai.
Anachezanga sijui ni anachezanga football, football ya madem na pia hockey.
Okay. Oh.
Most wanachezeanga hapo. Unapata dem, hey, ako na muscles kuimbe yenyewe ni skwembe inaweza kuteka uanguke huko.
Hapana manzi kuimbe. I feel like kuna venye wana intimidate pia, like dem akiwa na muscles ama kuna venye pia na tunataka hiyo soft part of them, that feminine energy, that is what we want.
But napenda so, lakini hiyo pia wanakuanga tu maybe if it is for your career purpose, kama wa kupigana, go for it, man.
Yeah. Go for it, man. If it fit you, huwa sisi ni akina tukwambia usifanye shughuli yako maka upasue career yako.
Kila mtu anapiga shughuli yake safi safi, anafuata career yake.
Yeah, kila mtu anakuwa na vacation yake. That's amazing, man.
Kuna wale pia wa kukimbia, napiga zoezi mzee.
Manze. Lakini sasa in the whole vurugu, oh, another thing nililearn manze, so venye hawa wase walikuwa nazima pia exercise manze.
Okay, exercise generally ni kwa mtu yoyote saa hii, especially saa hii hii maisha tunaishi, you need to keep our bodies active.
Yeah. Fit manze.
Juu pia unafaa kuwa body fitness ni muhimu. Pia mimi pale manze jo piga piganga gym 1 2 1 2.
Napiga piga gym zako one two one two. Okay. Pia mimi naona nikisubscribe, naona nikisubscribe.
Nahakikisha nikipata time juu kama saa hii unajipatanga saa hii venye adulthood inaendelea kukick in, sometimes kuna vitu zingine zinaenda time inakuwa taken away. Like time mob unakuanga uko active, job job job, kutafuta do.
Yeah. Time mob.
Sometime una vitu kama exercise sometime unakuwa time uko limited.
Yeah. Alafu kama pia uko na familia pia kutoka job familia, job familia.
Uko na family ukitoka hapo, so it will be rotating here and there, not like those days when we had free time kufanya vitu kama hizo.
You not have your yeah. Yeah, sure.
Sasa ukipata kitime kyako fiti, unaenda unapiga zoezi pale.
Yeah, piga piga zoezi mazee, ni muhimu for health.
Unakula good diet, nini nini, balanced diet, usikule junky food.
Yeah, balance diet ikuwe kwa fit ya pale.
By the way, talking was hizo ni vitu zenye Gachau anakondemingi pale mtandao pale, unakuta amekemea.
Yeah, usikule cheki.
We mwanaume nini umenoneana hapa kama mjinga.
Majunky food.
Unakutanga anawashanua pale.
Yeah. Gachagua anatuchanua.
Ndio watu wapige. Gachau anatushanua pale vizuri sana.
Tushanua tushanuke Gachau.
Shanua tukule vizuri, tupige zoezi.
So tuachane ma junky food.
Wacha na majunky food.
Maybe ukikula junky usikule isikuwe ndio main, usikule chipo sana, usikule ice cream sana.
Usikule chipo sana. We mwanaume rarua tu ugali yako, kula balanced diet, kula fruit, kula veg.
Balance tu, ni vizuri balance, yeah. Yeah, it's yeah, fruit by kwa mingi, pia hydrate.
Nilikuwa naona kwa hiyo ni yao wakikula makabeji.
Eh, niliona huyu msee alikuja na cabbage.
Comment section watu wakula, kwani makabeji hazikufanya kazi hizo makabeji walikuwa wanatafuna, kwani hazikufanya kazi?
Eti Phil alikuja na hiyo cabbage kutoka majuu, alikuwa anasema alitoka nayo majuu. Aletea Gachau juu. Gachau Kikuyu wanasema ni?
Alikuwa na
Gachau Kikuyu ni kandama.
Kandama. Sasa aliamua kuletea Gachau bwana.
Eh, Gachau. Hii mboga hii ya Gachau hii nimetoka nayo huko US manze.
Hii mboga aliamua kuletea majani.
Lakini kijana ni wa trailer, of course the reason tu kuzima haraka. Ile truck driver.
Na kuzima haraka, lakini unajua hao ni watu wenye ni truck driver.
Bana anaendesha 18 hours.
Oh, by the way, ni truck driver.
Ii.
Alafu nilikuwa naona akiongea na hiyo accent ya Kiluo bwana, Jaluo bwana.
Kuna Kiluo.
Jeuri.
Afya pia alikuwa anasema amekaa huko majuu 6 years, so bado hiyo he can talk a lot of English, yo.
Anaongea English kama ni Kiswahili nilikuwa anaongea akikuwa nasikia yani hiyo accent ya Kiluo
Anaongea Kiswahili. Pia kuna baadhi ya accent ya Kiluo pia iko.
iko on mbaya. Okay.
So iko hivyo. Gachagua alikuwa anasema yeye anakuwa truck driver. Akisema ako na accent ya Kiluo.
Ako na accent ya Kiluo sana.
Okay.
Nilikuwa naangalia kwa post ingine hapo. Post yake.
Okay.
So, umewatch movie fulani hapo inajiita Polygamist?
Ah, the Polygamist.
Polygamist bana. Hiyo kitu imeleta mixed reaction, mzee.
So pia mimi nitasema ni kama Mazi pale mtandao imeshika.
Yani like hiyo movie imekuwa rated mpaka inabidi pia mimi mtu mwenye sikuangi fan wa movie sana nimeenda nimeicheck through.
Umewatch? It's amazing, it's amazing though.
Nimeiwatch watch pale.
But it's a piece of art.
Kuna kijana anajiita Jonasi pale.
Jonasi Ngomora mazee. Hii ilikuwa fun, ilikuwa fun.
Jonasi Gomora mwenyewe. Pale ndio the topic.
So mi nasema though ni non-fiction, si ati ni real life. Ni piece of art mas to support hata kama wasichana wetu wa Kenya wana
Do you know watu wameassume that is the character of those South African men?
Yeah, Jonasi. Yeah, fikiria
Wameassume that is how they are, but hiyo ni kitu ni acting. By the way, ulikuwa unaniambia hiyo kitu, hiyo ni kitabu yenye ilikuwa
Kuna madam fulani anaitwa Sunyati, ni wa Zimbabwe, aliandika kitabu 2012. Alikuwa anasema she was the self publisher, yani alienda akajiprintia kitabu yake peke yake, hakuprintiwa na mtu yoyote. Time ya kwanza haikuwa inauza. Time ya pili mazee venye anaanza kuona kidogo kidogo akaapproachiwa na 2012.
Kutoka 20? 2012.
So hiyo theme, that why unaona mpaka hiyo outfit ilikuwa hapo kwa hiyo show ilikuwa inajaribu kuirudisha mpaka 2012 vibe.
Imagine 2012. Mpaka during the time, during the vibe of 2012.
2012, 2012. Yeah. So aliandika kitabu 2012, then akaapproachiwa na Netflix.
Oh, ni kali, ni kali, ni kali.
Alikuwa anasema aliapproachiwa na Stained Glass Production, wakamapproach alafu wakaproduce hiyo show.
Niliona kwa naiangalia hiyo production yake.
Yeah, but it's non-fiction, si real.
Lakini ni movie ingine kali.
Sasa ni vile watu wana relate na real life.
So madem sahii wakituangalia wanatuona tunakaa Jonasi bana.
Jonas mazi.
Yaani angalia men, kuna wenye wanasema all men are the same.
Lakini si ukweli. Wasitu generalize.
But wasitu generalize bana.
Hatuko mi kama sisi hapa, sisi ni watu wazuri manze, sisi tunastiki na moja.
That was just a character. Sisi ni watu wazuri, we are a good boys.
Kama ni Joyce ni Joyce bana. Hiyo story ya kusema tuanze kuangalia matipa zi.
Kama
Sisi tuko very very
zi.
monogamist.
Monogamist.
Sisi ni monogamist manzi.
Monogamist. Lakini the good thing nimependa na hiyo character hiyo mzee, the fact that ako na ma spouses wengi, imagine ameweza each and everyone hakuna alikuwa anaweka poa.
Yeah, hakuna. Yeah, alikuwa anaweka poa.
Kila mtu ako na nyumba yake yenye anakaa,
Kila mtu kama Matipa venye alikuja, alimake sure ametafutia nyumba yake na anaishi life poa.
amemtafutia nyumba yake, anaishi life poa. So
Ile AC mwenye alikuwa bibi yake wa kitambo mwenye anakaa kwa ghetto pia alikuwa anakaa life poa.
kila mtu like ako zake zake, wana watoto walikuwa raised well.
Though ni vile saa kuwa amewaoa, kuwaoa ilikuwa ni kaa ni cheating kind of infidelity.
Ameoa kuwaoa. Ni kind of infidelity.
Sasa hiyo ndio inafanya sasa kuwa na ngori sana pale. Lakini I think as a man pia ni vizuri kuwa na ka self control pia juu.
Nasema amejaa ngori huko bana. He was very responsible. That is what I mean.
Yeah, responsible alikuwa nayo.
He was very responsible. That is the only character yenye
Umependa kwa hiyo.
nimependa kwake.
Yeah, actually alikuwa responsible.
Hey, though no anakufinesse, anawafinesse kwa finesse.
Mazee. Mr. Anaitwaje?
Yani kila mwenye alikuwa na pass by route yake, mwenye ana cross tu pathway yake hivi.
Yeah. Mazee.
Ay, lazima jamaa anyoroshe bana.
Mazee jamaa. Jamaa alikuwa mnoma tu.
Ako na energy bana.
Lakini pia kwa hiyo okay, tumependa responsibility yake, but pia kuna venye alikuwa ana neglect watoto wake pia. Kama yule msichana wake wa wife wa Esi, kuna venye huyo msichana mazee aligrow bila father figure na alikuwa na crave hiyo sana father figure kwa life yake mazee.
Ana crave father figure.
So huyu msichana aligrow mazee na hiyo art for 18 years. So babake ana want hiyo, lakini anajaribu kuwa na karibu na babake, lakini mazee zi.
Inakuwa ngumu.
So kama wazazi pia ukiwa na watoto wako pale, make sure mazee umekuwa close na watoto wako.
Ako close na watoto wake ndio waweze
Usineglect watoto wako mazee because unajua kugrow pia wakiwa na hiyo
kugrow wakiwa wana feel hiyo warmth ya family.
Ya family na parent maybe guidance.
Ya parent.
Na pia another thing pia kitu nimeangalia, hata kama wasichana wetu wana complain sana ati oh, every man is a Jonasi.
Every man is not a Jonasi.
It's not a Jonasi, usigeneralize hizi vitu manzi. Yeah.
Usigeneralize hiyo story bana jo.
Kwani uangalii Matipa mwenyewe akiingia pale. She's the one who seduced the man.
He is the one, she is the one who seduced the man.
Ni alimseduce so.
Na pia yeye she was very intentional 'cause alikuwa anataka pia ile job.
Yeah, exactly.
Alikuwa anataka job.
Juu alikuwa anadate brother yake kwanza amtumie ndio amfikishe kwa hiyo kampuni ya J&J, unaona?
Kwa hiyo kampuni J&J ndio aweze kupata job.
So akiingia pale anamseduce.
Hey, Jonasi, Jonasi.
Lakini Jonasi jo manzi.
So anasema sahii it is wewe ni Jonasi ama Malebo.
Ama lebo sasa.
Wewe unachukua character gani? Jonasi ama Malebo?
Mi siwezi. Hata nilisikia by the way Jonas alikuwa anauliza ati kwa interview fulani hapo.
In real life ungetaka kuchukua character yako, sema, "Ai, no, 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 no."
Sahi. Hey, people like they wana hate that personality. Yani, that is just that is not, sorry, that is not even personality.
But I think
That is just a character.
It's beyond. It's a character.
Character tu una assume because of that is the way it was scripted.
But though naona bado kuna wanafikiria kuna some Jonas out here wanafikiria Kuna majonas.
You have to act like that. Kuna majonas huku nje.
But then unajua hii bado ni real life.
But ni real life.
Ni kioo cha jamii. Si unajua hii simu
Nasema okay, either way, si wanasemanga Nairobi anayekupea ananiletea, akikuletea ananiletea, wanakula pia.
ananipea, ananiletea, ananiletea Nairobi.
That is the character which has lived to be there.
Hivyo ni ukweli by the way. Just ni vile tu sasa pale ni kwa show, but vitu napenda hapa kwa ground. Hizo vitu ni mob.
The real things, vitu zinakasirculate tu hapo nasikia watu.
Vitu ziko. Lakini manze tukuwe na self.
Itangwa love triangle.
Na triangle eh.
Hiyo manze jo, omba Mungu si kupata hapo.
Bado kwa hiyo polygamist hiyo madamu anaitwa Lidani, huyo kasichana kadogo kalikuwa sasa Jonas alikuwa ni kama mbaba kwake. Mtu kalikuwa kasichana kadogo akachana akana sina kale kasichana fulani kalikuwa ka crush ka Menzi.
Kale ka huo kijana wake.
Menzi huyo kijana wake.
Huyo jamaa alikanyorosha pia.
Sina kwambia sasa ndio kalikuwa ka girlfriend kake huko later manzi. Sasa na kalichukua
Huko later. Najua sijawatch episode zote.
So kalimchukua juu kalikuwa kana struggle. Kalikuwa unajua ni kale so ni kale kalikuwa side chick sasa kanatafuta mbabas.
Kuhusu school life yake. Ni ka side chick tu kalikuwa na oh, ka gold digger. Ka gold digger sasa kakaangukia mbaba.
Kimbabas hivi sasa.
But that is the reality.
Jamaa mpaka anabook the whole restaurant waende tu na yeye. Hey, lakini that guy man is
Little does she know that amebook hiyo hotel ndio sasa kusikuwe na mtu yote mwenye ataenda kuambia kina Joyce na kina wengine.
mambo ya yeah, but then inaweza kuwa hiyo ndio ilikuwa sababu.
Hiyo ilikuwa strategy ingine na unaona kama umesurpriseiwa like nimekufanyia yani a private party, private date, my friend.
But alikuwa na treat, alikuwa na treat. Alikuwa anapeleka place classic classic manzi.
So do you know that amejaribu kucreate that privacy?
Lakini ukiangalia kwa life pia, kwa hizi life zetu pia najua wasichana wengi pia wanakuanga. Huwezi niambia msichana ametoka ushago, ana struggle hapa anajaribu kuishi kwa ghetto, alafu niambie amepewa life kama hiyo.
Ah, hiyo ndio maisha bana. Na unajua
Of course lazima tu.
amepewa life ingine ya kidosi dosi.
Lazima tu amue tu.
Wewe ndio namna kwanga hizi. So hiyo vitu zingine, decision kama hizo, they depend with the
Yeah.
how you make them or how wise you are.
Yeah. Na pia wasichana wetu manze tukue tu we look at ourselves.
Ah, lakini mi hii maisha manze niliachia mtu arun yake venye anataka jo.
Ni ukweli, ni ukweli.
Kila mtu wewe ndio unajua kenye unapitia spana.
Wewe unajua ya.
Because sahii hakuna vile tunaweza generalize that hakuna struggle sahii. People are struggling really here outside.
Struggle nazo ziko, struggle nazo manze. Anaona kuna mtu anakuletea tu hapo soft life tu pale.
Amekwambia wewe sasa wewe kuja ufanye 1 2 1 2 na mambo yako nao nihakikishe nimelainisha. Mbaba pale akikwambia pale unajua sasa mahali maisha imekufikia uko depressed.
Kabisa.
Kwanza sahii mambo ni mingi.
Yeah. Mambo ni mob. But the adulting is serious.
Adulting, my friend, is not a easy thing.
Ni tough, ni tough stuff.
Sahii ni tough stuff.
Yeah, so polygamist wewe ukisikia kuwatch, usikie usiwatch, none of my business.
Enda uwatch, uende uangalie. Kuna jamaa alikuwa ananiuliza kama naweza watch na manzi yangu.
Kuwatch na mdemu yangu. Okay, juu mimi nimewatch.
Unaweza watch na manzi yako?
I don't know, but I think madam anaelewa.
Mimi,
It's just piece of art.
Nilikuwa naiwatch lakini sikuwa nataka mama aone.
Si pia kila mtu anawatch kivyake tu, but I feel it's piece of art. Msee tu asianze kufeel ni kama there's just someone just design.
Ah, ni art, that is just acting. That is art.
Kuna msee tu amelipwa pale manze, kuna msee ashatengeneza maziwa yake kutu.
But wanasemanga ni kioo cha jamii.
Ni kioo cha jamii. Well, so mi sijui hiyo ni dilemma though kuwatch na mama.
Anyway, that assigned, that assigned. By the way, finance bill. Finance bill ni kaa ishasainiwa.
2026. Nasikia Tuesday ilisainiwa na His Excellency William Ruto.
Ilisainiwa. But hii finance bill design inapelekangwa mbio hata short ya kwanza iendangi mbio hivyo. Cause mi hiyo process naonanga, hey, it is very short bana.
Bana. Very short manze.
Siku hizi kwa finance bill hakuwangi na financial participation.
Hata iko chini ya maji.
Ama ni wapi unaona financial participation?
Tunashangaa kwani nilikuwa baadaye nasikia kitu kama inapaswa kuwa Wakenya pia wanapaswa kuwa part of it.
Sahi, by the way, the fact about this bill is me and I'm not aware of what is just inside.
Just in, nataka
Apart from zile vitu nasikia ziko highlighted.
Yeah, vitu.
The other things I don't know because vitu zingine
Nilisikia tu wamesema eti MPs wote hawakutokea, hawakushow up ku 187 hawakutokea.
kutokea. By the way, 187 hawakutokea, but 40, 40 no.
40 walivote no, alafu 122 wakavote yes.
Wakavote yes, ikapitishwa tu hivyo.
So I was thinking if that's 187 wange show up,
Maybe this number could change with the.
maybe 150 wangesema yes, wangekuwa so 190 against wherever, but
Oh. But sasa pia watu wenye tulielect hakuna kitu hata wanatusaidia.
Bila naona kama bado ilikuwa kesi nika show alikuwa anaraniwa pale juu.
How comes 187?
'Cause hao watu wote wameabscond.
Yeah, like aje?
So unajua acha nikwambie, mi what I know about this thing, people sahi, sisi watu we are very sharp by the generation we are living.
Hii ni show hii inaraniwa hii. Yeah, tunaelewa.
We are living in an era yenye everything is on a bigger picture. Like kila mtu anaona this is what really happened.
Yeah, bigger picture, yeah. What is happening?
You will not convince me that you are to vote yes or no when you have absconded to put the vote, vote.
Ukuwe ewe, yeah.
Because kama hukuenda, that means we will count you among those who did not make decisions.
Na unajua sasa imagine kitu funny ni
So you are a very indecisive and you have elected you there to represent.
yeah, that's how funny it is.
So you are no longer performing your duty.
Ushow up, usishow up, itaendelea tu.
If you don't show up, that means you are not performing your duty. So you are equivalent to wenye.
Inakaa ni show tu iliraniwa hapa, alafu nasikia His Excellency alikuwa na jam sana, anasema those people bwana huku show up, lakini unaweza kuwa ilikuwa part of the show.
Lakini wacha 2027. Yeah, show up, make your decision. Come there, fail us whether you are to fail us.
Yeah. Maybe alikuwa anaogopa pia kwenda kusalimia venye alisalimia 2024.
But if you did not, Walikuwa wanaogopa hiyo.
Kusalimia maybe, but pia but well, it's okay either way.
Oh, but anyway, 2027 inakuja, we will make the decision the way it is supposed to be.
Hapo ndio pia JKIA kwa hiyo bill ndio JKIA sijui wameamua kuri
By the way, hata JKIA niliona pia imetengenewa 154 billion, 154 na mamilion juu inarenovatiwa.
150.
Of which JKIA imekuwa the topic for so long as people are trying to compare it with the other. Hizo ni zingine, hizo airport zingine Tanzania huko wenyewe yao ni mocheche bro.
Za Tanzania huko. Okay. Well,
Hey, una land airport zingine hapo unashangaa, hey, huku ni wapi bana?
huko ni wapi? Pa mi sienda huko jo. Sasa nisichoche.
Wapi JKIA?
Sienda JKIA. Sasa nikisema tu.
Uliona JKIA mzee?
Manze nikaa nitaenda itabidi niende, si ndio?
Kuna vitu by the way sasa kuna vitu
Hiyo materminal nasikianga terminal 1 jo.
okay, kwa sasa sijaiangalia kwa undani sana, nasikianga vitu zake haziko legit as compared, but ameamua atengeneze, lakini ametengeneza.
Haziko. Kuna venye tu kidogo ukicompare na ziko macho.
Acha tuone kama atatengeneza.
Tunaomba tu itengenezwe, tunaomba itengenezwe.
Let hope that 154 billion na mamilioni juu, it will make something which it will make a sense.
Imetengwa. Yeah, itamake, yeah. We are hoping, we are hoping manze.
We are hoping like itatengeneza kitu yenye it will be worth it.
Juu we, inaweza kuwa inatengwa. Yeah.
Isikuwe baba tu ni kutenga. Lakini umetenga sana, ufanye kazi saa hii.
Ni kutenga tu. His Excellency ametenga sana but sisi ni nani?
Umetenga sana lakini fanya vizuri bana. Sisi ni nani? We are on watch.
So Thursday 25th.
Tunakuangalia. Na tunakutambua ukifanya kazi safi.
Yeah, tunakutambua. Lakini baadaye pia kusimama kama president pia kukaa pale kwa hiyo kiti mazee, holding the whole country together is something else.
Tunakutambua. Lakini pia kusikiza mwananchi ndio kitu pia muhimu sana. And just don't do what you think is the best without considering what people really want or to give the priority what matters in the moment.
Yeah, kumsikiza mwananchi. Bila pia kusikiza. Yeah. It's very important. Yeah, it's very important as well.
First thing first. So by the way pia nimeona wamesema protest
Tusuka nazo ma protest kama tuna protest nasikia kuna anniversary.
I hear some people, the other day I saw some people there saying, oh, we want to shut down the country. Or we want, you know. We will defend the right of everybody because we are a country that believes viciously in order. We are a civilized nation. We are an organized society. We believe in the rule of law. We protect everybody's right. It is right for every citizen who has an issue to petition or to protest, and we must protect their right to do so. We must also protect the right of our children to go to school and learn, and our farmers to go to the farms and produce food so that we don't sleep hungry. And the business people, we must protect them to go to work, to do business. We must protect every worker to go to work so that we can raise our productivity. So we must protect the right of everybody so that we have a functioning, civilized, orderly, democratic, constitutional nation. And we are going to do it together.
inaweza kuwa this Thursday, this coming Thursday, that is on 25th.
Ni Thursday 25th. Yes, ni anniversary ya 20, ya 25th or 2024.
Ni anniversary by the way.
Yeah. To the
By the way, protest kwa zikifanyika each and every year.
Ni kazi zinafanyika, kuna saba saba.
Okay, since Ruto akuwe president, protest have been happening.
Zimekuwa zikihappen, yeah, zimekuwa zikihappen. Ni sad.
Each and every year, so they have to protest to remember what they did the other year.
Ni sad.
But that is our country.
But sasa sijui kama hii ya 25th ita happen well.
It happened. By then nimeona pia Gachagua amesema watu wasitokee.
Tumesikia.
I want to appeal to the Gen Zs with a lot of humility and kindness to consider not going out to the streets. These are our children and grandchildren whom we need next year to help us liberate this country through the ballot. From the violence that has been planned by the state using police and goons, I have no doubt in my mind that lives will be lost. These are young children who have a great future and who need an opportunity to live their full life. I want to persuade them with a lot of humility that retreat is not surrender and strategy is not cowardice. I want to persuade them that there is a constitutional way of dealing with William Ruto next year.
Manzi ametuambia.
Kuna goon they are hired and they have been allocated.
Allegedly, hatujui, but anasema ni allegedly. Kunaweza kuwa mambo inaweza chemka.
Mambo inaweza chemka, but
Yeah, people may lose their life tomorrow or 25th.
on 25th, so tukae rada.
So manze vijana tukue rada. Yeah. Hiyo life yako usikubali ikuwe lost.
Sijui sasa sasa vile zinapenda vile zinakuanga mbaya manze, juu watu wenye wanaenda job.
Yeah.
Zinaweza nuka. Nilikuwa naona pia huyo Mwaura akisema, alikuwa anasema aje?
Alikuwa anasema eti oh, 25th will be a normal working day, hakuna holiday.
A normal working day. But how will you tell us it's a normal working day when there are rumors circulating that kuna goons wenye wako hired kukuja kudisrupt?
We know something will be allegedly.
Let hope everything will go well.
Tunahope tu mazee. Lakini anasema atacompensate watu waliumia during the protest.
Seriously. Alisema atacompensate, but I don't know whether hiyo imekuwa strategy ya kucool down.
Yeah.
Hiyo inaweza kuwa strategy ya kucool down wasee wasitokee.
Inaweza kuwa, yeah. Ya kukul sawa. Yeah.
Though what do you think about your last 25 to last 25th June?
Hii ya June 25th 2024. Hiyo ndio waliingia parliament.
Ay, waliingia parliament, I mean.
Wakakula huko.
Wakafanya venye walifanya.
Mr. Speaker sir pia alijitokeza that day. So I feel like watu wanao walipoteza life.
Wakauawa watu kadhaa. But what I think about that day, it should not be necessarily protest, but it should be a day ya kukumbuka those hao vijana wenye wali lose life yako Gen Z.
Okay. Yeah. By the way, yeah, actually, I think you kama venye unasema more of candle lighting because so imagine
It should be more of that rather than protest. Protest mahali imefika saa hii, acha tu tungoje 2027. Sasa kama una protest pale na hujachukua kura mzee.
Yeah, June next year tu manzi. Yeah, it's very sad. But then unasema hiyo instead of us going to the street kuprotest, tunaweza amua tu kufanya candle lighting for those fallen soldiers
Ay, my friend. Ama kesho, if I have the power to command the Gen Z, kesho tunafaa tuende pale tutokee tuchukue kura.
Bas, bas, hapo sana.
Tufanye yani mass, inaitangwa mass what?
Hiyo mass whatever ya kukola.
Mass vote registration.
Yeah, mass vote registration kesho, hiyo 25th.
Mass vote registration. Like Gen Z tuseme leo ndio siku yetu tunatokea tunafanya nini?
Kama una kadi, uendea kadi.
Kama una kadi hiyo siku tunaichukua mahali inachukuliwa, tunahakikisha tumeregister saa.
As we mourn for the lost soldiers wetu pale.
Tuna call upon pale kwa mtandao, tunahakikisha yani tumeambia watu watokee tuchukue kura. Nao tumwambie tukue sure sasa the power is on our hand.
Lakini unajua Yeah, on our ends, yeah.
Tunangojea tu sasa siku ya kuvote sasa tutokee.
Tunangoja tu 27. Na I think next year tu hata mwaka mmoja tu ndio imebakia, so tunaweza chill, tungojee tu tuone venye itakuwa, tupige hizo kura manze, tuchague mahali tunataka.
Hata nimebakisha less than a year. Then tupige shughuli yetu. Mambo isonge tu mara moja. Sha sha sha.
Si ndio? Lakini pia bei ya protest venye finance bill 26 imepitishwa vile vile siku jua iko chini ya maji. Haijulikani bado hizo vitu yeah.
Iko chini ya maji siku hizi vitu hata mi hata nili give up na hii.
Hizo bado zilikuwa stuck, yeah. Whatever.
We, FIFA bado inaendelea.
FIFA bado manzi inaendelea juu kana flow.
By the way, kana flow mbaya sana. By the way, nilikuwa naona Ronaldo.
Wakilisha nini?
Hiyo FIFA sijui six.
Country gani? Ronaldo anamwitanga Roro mwenyewe.
Cristiano Ronaldo.
Yaani amescore consistently for the last six World Cup games.
Amekuwa na consistent.
Amevunja rekodi mzee mzima.
Eh, manze huyo kijana huyo mzee CR7.
Yaani hakuna yenye ashai miss kuscore. Nilikuwa naona inaanza kutoka tu what. Let me look for that post. But amekuwa akiscore, akiscore, akiscore na amebreak the record.
Cristiano Ronaldo.
Kama kuna kitu tunasemanga mpira ilishakubali. Yaani kuna watu they were born to be.
To be footballers. Kwa hiyo field yako mazee, wao wako wao, hiyo ndio field yao.
Kuna watu wenye walibarikiwa wakaambiwa wewe,
Six consecutive World Cups.
By the way, talent yako inakuanga nini?
Yangu.
Eh.
But then do you believe in talent?
Ati do you I believe?
Do you believe in talent? Me believe in me, okay.
Mi ni msanii by the Mi by the way, mi nakuanga msanii, mi nafanya producer.
Hata hiyo unaona hiyo introduction ya song hiyo?
Mi ndio nimefanya hiyo.
It's all about love, it's all about wherever. That's ni yake mazee, ni producer mazee, alafu ni mwimbaji.
That's my song, that is my song, mi ni producer.
Pia ya kutoka pale pia ni yake. Anaitwa FLEEK MELODY pale YouTube, Spotify, kila pahali utampata pale, ngoma zake kali.
FLEEK MELODY manze. Nitafute pale utanipata. Ngoma ni kali, ngoma ni tena mingi zinaendelea kuku.
Ngoma ni moto manzi. It's something must kill a man.
Kila man.
Yeah, I'm talking about man.
Na, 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 na. Wewe.
Ukitaka kusema ndio ni kionjo tu.
Okay, in short Roro amevuja record, amescore the last six World Cups games, hakuna hata moja yenye ametoka bila kuscore.
Hiyo sasa ndio.
And that was the point.
That's the point, yeah. So umesema story ya talent, talent umesemaje?
Angalia sisi si watu wa mpira sana. Talent niko nayo mi yangu ya kuimba.
Mi naonanga pia anyone can see.
Pia wewe ukiimba Alafu pia we ni narrator mwingine
Yeah, actually mi pia ni narrator mwingine pale, ukienda pale Bensai Reverie pale YouTube utanipata. Lakini naonanga talent kidogo.
Na bro, unakuanga na umemaster aje hizo vitu zote?
Zinakujanga tu, ni God.
Ama zinakuja ama ni mambo ya God.
Ni God. So mi naonanga talent ni kidogo.
Pia By the way, endeni muangalie Bensai Reverie.
Bensai Reverie.
Bensai Reverie.
Tawekea hapo.
Channel iko pia YouTube pale, unaweza enda uitafute pale TikTok, uitafute, support.
Tusupport vijana.
Alafu on the other side tunasukuma kitu inaitwa Cya Kimeru Podcast.
Yeah, Cya Kimeru Podcast manze, ukifika pale juu support vijana, youth for youth.
Msisahau kutusupport.
Hapo ndo tuna psych sasa kabisa manze.
Kazi inaendelea kusonga.
Ukifika pale manze, ikikubamba, piga hiyo pia subscription, like, comment. Na kama kuna kitu unataka kuongezea hapo chini ongezea. Na kama haijakubamba, continue watching.
Ongezea pale.
Maybe next time itakubamba.
Kama kuna kitu ingine unataka maybe tu include in the pond.
Yeah, we are all ears, man, tuambie.
By the way, watu wameanza kutaka, wameanza kuona the bigger picture of
Yeah, I like it, man. Thank you for that support. Hiyo support yako moja ni hiyo.
Watu pia Watu pia wanaomba pia wakuwe featured kwa hiyo podcast. I don't know, but we will announce the day when we will invite the guest.
Yeah, actually we are looking forward for that. So stay tuned, tuna look, yeah.
We are looking forward to that, so stay tuned. Na tunawa alert.
Manze, si ndio? Hii tunapenda support yenu manze, support poa, tunafurahia. Thank you for seeing future in this.
Indeed.
Yeah, thank
Tutawaalika siku moja mkuje pia mtuchapie story zenu.
Baadaye tunafikiria stuff ya kuwaleta. Nyinyi wanasema mtakuwa mnataka kutokea kwa hii podcast yetu. Yeah, tunaangalia maneno.
Naweza kuja hapo, tunaangalia maneno yenu.
We are looking forward for that.
Sasa nilikuwa naona story ya DPP, hata ndio nilikuwa naangalia sasa. DPP aliapprove charges against Utumishi Girls, those girls wenye walikuwa inasemekana ndio walichoma hiyo dormitory.
Wale wasichana walichoma. Walichoma hiyo dormitory ya Utumishi Girls.
Ame approve the charges.
Oh.
Manze jo.
Njumbe ngasikia ati msichana au si wasichana, watoto kama hujafikisha 18 years unakuanga held mpaka ufikishe 18 ndio unachargiwa. So sasa ame approve.
Unachargiwa. Ame approve.
Ah, okay.
Charge inaenda kwa jina arson, accused of arson. By the way, arson ni nini?
Hata sijui.
Acha tuulize mzee ChatGPT. Woza, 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 woza. Itakuwa mwecheche. Niangalie arson. Arson charges. Oh, arson charges are criminal charges brought against someone accused of deliberately. Penalties include large fine, imprisonment, sometimes for many years. Arson, utaiona hapo charges again.
So unasema sio wameamua kuakisiwa, si ndio? Kesi baada ya kesi.
DPP ame approve.
Okay.
So pia wao wapatane na mkono wa sheria.
Yeah, wapatane na kabisa jo.
Wanasemanga hiyo mkono ni mrefu sana.
Juu unajua wanasema usipofunzwa na ulimwengu, na mamako utafundishwa na ulimwengu.
The heaviness ama the seriousness of this case is that if there was maybe kuna watu walikufa in that
Yeah, kama hiyo Utumishi Girls unaona 16 walisakama.
Utumishi Girls, unaona sasa watoto, so charges inakuanga imprisonment for many years.
Okay.
So unaweza imagine hao watoto if the charges have been Approved against them.
Manze. Mhm.
Think of hao ni watoto wa 2, hao ni watoto wa 25, 27, 26.
Bana tu hata manzi.
Kama sisi ni watu 2 huko na sisi wenye sisi ni wa matu something na tumekaa huku tushamaliza hadi shule hadi university.
Kaa GenZ ikimalizia huko. Tumekaa huku, tumekaa tumekaa
Kai.
Lakini pia iko.
Wewe imagine huyo ni mtoto wa miaka ngapi sasa ameface. Lakini umesema hawezi chanjiwa akiwa under 18.
Alikuwa anasema sasa ni kama ameapprove sana anaweza chanjiwa saa hii. Kitambo nilikuwa nasikia hawezi chanjiwa kama hujafikisha 18 years.
Manze hata juvenile prison.
Unangoja kwanza unakuanga juvenile mpaka ufike 18. Ukifika 18 sasa ndio unapeleka ndio basi una face sasa kama mara change sasa unaweza face.
Ndio sasa una face mahakama sasa.
Right.
Umefungwa jela saa hii.
Niko sasa kama jela mazida kuistia time.
Manze ni mbaya.
Sema japo utakuta unakuja kuta mabishi zako waliendelea.
Yaani utakuta a lot of this. Watu waliendelea a lot of by the way, hakuna kitu tunaogopanga kama hiyo.
Inakula time, sina kukula time huko jo.
Oh, shit. Sahii kama hii life sahii sasa tuseme unyang'anywe 20. Yaani do you know unyang'anywe 10 years?
Aya, hiyo umerusha nyuma kama mbaya.
Una pesa pata yani.
Time unafika huko unakuta uko ma 40 huko bana. Kama uko 30 sasa unajikuta uko 40.
Ni vitu gani kama wewe hebu imagine kutoka 2019 corona ilikuja lini?
2019 huko December.
19 mpaka sasa hii imepita more than 5 7 years.
7 years imepita ama 6 7 years imepita na corona.
Kuja naambia kitu kaa corona ilikuja ikafanyika ikafanyika, Kasongo akakuja akavuruga nini nini ilifanyika.
Na ikaendelea pole ikakaa.
Unakuja all these things happened during that time, my friend, those are many many years.
Sasa lakini by the way tunaomba tuombe Mungu mazima mambo ya jela. Unajua bado mtu anachananganga bure tu.
Manzi sie kuface. Hiyo ni kama yani your life has been posted for a while where you have no, yani there is some missing information, some missing data of your life.
Inaweza positive. Yeah. Yeah.
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Mazee jela ni mbaya. Tukae rada mazee tusiende jela.
Siende jela bana. Alafu gava nayo imesema si Citizen itakuwa ina offer the certificate za birth certificate na nini.
Yeah, certificate. Yeah. Na unaweza download saa hii. Ilikuwa sia kitambo ulikuwa unaingia kwa hiyo eCitizen, una apply hiyo birth certificate, na ndio ndio hiyo process yote.
Unaweza download.
Sasa ukifika mwisho, ukishamaliza ku apply kila kitu, kufanya kila kitu, na upload hiyo ID ya wazazi, kila kitu kila kitu. Then sasa kupata certificate yenyewe unaenda unaendea kwa Huduma Center.
Lazima uende Huduma Center. So una apply like una apply online, then wewe utaenda hapo tu upick.
Sasa hivi wanasema unaweza download. Unachukua tu Huduma Center. Saa hii unaweza download, una download alafu una print, yeah, at your comfort of your home. Si lazima utoke Meru uende Nairobi kuendea ama kuendea hiyo Huduma Center karibu.
Lakini mambo inafanyika mingi saa hii. So video of the week.
Yeah, so yeah.
Hata lala mbali. Hiyo ni bibi askari hiyo ako sawa. Hiyo bibi askari ako sawa. Sasa fanya aje? Kama unachoma. Kama anachoma hata tuchome tu roho safi. Nendeni mkulu wewe. Mwenye alipa asikizwe tuende. Macho ujinga hapa. Mimi hata bibi yangu ananingoja sasa hata masaa imeenda. Hiyo ni ujinga gani mnaleta hapa? Watoto wangu wananiambia rada baba. Nakuja.
Sema wamepeleka position huko Kasarani police station kuja wote.
Like kuna passenger amekataa kulipa fare 80 bob.
80 bob.
So driver akaamua kuipeleka wapi?
Police station Kasarani.
The entire matatu was taken to Kasarani police station to solve the dispute. Sasa mnaenda police station to solve dispute ya 80 bob. Me, my question is this. Yaani hakuna passenger yote hapa anajitolea hapa aseme oh ya acha nikulipie hiyo 80 bob bana.
Ama maybe huyo mwenye maybe huyo passenger hakuja explain mbona hajalipa ama mbona maybe anaweza kuwa nayo.
Ambia hata nayo.
Lakini wana matoto nao makonda wetu kidogo na kuanga watamu. Mimi nakaa siku ingine hapa nyuma mazi.
Akwanga hata.
Kijana ako pale alikuwa amelewa alafu amelala. Hata alikuwa anamwambia wewe leta do, leta do, leta do. Sikia mabare zina flow zina flow zina flow shaka yo.
Ukimchukua sasa, mimi ni question ni oh, ukimwalau apande hapa sukuu unaona amelewa ama ulikuwa unasema
Sio sasa kama isika kasi napanga rate tunaingia tu. So jamaa ameenda akajiweka pale alafu ashikanishi yuko huko.
Ashikanisha hii hapa.
Alafu madam ndiye alikuwa pale. Na kama alimwekelea makofi.
Akaamka.
Sasa shida ni okay, this is my concern. Kupiga mtu makofi bana hata kama juu
Hata kama amelewa nini nini.
hata kama hajalipa fare, kuna venye pia But I don't know.
There is a good way. But hizo mambo ya matatu pia imekuwa na makesi mingi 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 mingi.
Ama unajiongea tu juu bado umesikia na maskando by the
Especially hiyo story na fare. Unaona ule kijana mwenye ule comrade bana juu alirushwa hapo kwa hiyo ni basi na hiyo
hiyo KMTC. Hiyo alirushwa manze. Ya 20 bob, imagine. Hiyo basi fulani hapo mnajua iko pale kwa social media nyingi.
basi fulani hapo inakuanga hivyo.
Yeye alirushwa manze na akaenda na akaenda na kanyuria.
Ndio alirushwa pale na akakanyangwa na akanyuria hivyo. Manze, manze, that was not a good picture. Let us have a way of handling such incidences ikihappen.
Sasa kama wewe ni passenger na umepanda gari,
Sasa hata nkuua mtu juu ya 8 bob sasa story gani ama 20 bob.
yeah, hata 20 bob. Ah, lakini by the way kuna beshte yangu alikuwa ananiambia sometimes inaweza kuwa wewe ya makonda yenyewe si eti wako huko, mtu akona mambo zingine kwa akili, hata si 20 bob imefanya arushe mtu. Akona vitu zinaendelea kwa akili yake, sasa amejikuta asharusha mtu pale nje.
Let me short tempered in terms of handling such incidences manze, juu kama hiyo sasa hiyo ni kitu itakuland kwa imprisonment ingine
Hiyo mental health pia ina matter. Yeah. Yeah. Alafu unafungwa maisha bila kasauti. So mi na feel kaa wewe ni passenger, kama una fare manze, jiongee.
Juu saa
Hawa si watu wako pale wanaweza kusupport. Kwani 80 bob ni nini? Hata mtu akitoa, kila mtu atoe 10 bob 10 bob, si ni watu wanane?
Mambo sahisi na happen, ni watu wanane, hata mtu akitoa hata 5 bob 5 bob
Eh, 5 bob about 16 na watu unajua ni gari inakuwa na watu kama 40 plus.
already ushamlipia. Lakini vitu zingine pa unafaa kuwa nini hapa, unajua it's like kama passengers hawakuwa wanajua wanapeleka hii police station, wanafikiria tu ni route wamebadilisha.
Plus some. Bana, si ndio?
Mpaka station bwana.
Mpaka polisi alimchukua.
Jo.
Polisi alimchukua akasema aje?
Polisi alimchukua, tulikuwa naona passenger fulani hapo, utapata kwa hiyo video jamaa anasema huyo ashakuwa bibi askari.
Akasema je, ashapata bibi huyo. Ashakuwa bibi askari hiyo saa hiyo sasa.
Mambo ni mwecheche bana.
Mambo ni mo, mambo ni mo, mambo ni mo mjo. Gikomba manzi. Sunday Sunday manzi asubuhi wanarauka wanakutana na moto.
Gikomba
Asubuhi.
tena.
Manzi.
Do you know Gikomba tangu nijue nimeishi kusikia tu moto ya Gikomba, moto ya Gikomba.
Ni moto moto tu. Na hakuna action ati kiango.
Yani it's something which has been happening ever since.
Manzi.
Alafu swali ni kwani hakuna anyway, yani wanaweza government inaweza come in hiyo kitu waidelete kabisa kwa history, like they solve that problem for life.
Tunashangaa. Wewe jua tu pesa ndio inakuwanga na power hii town manzi.
Pesa ndio unaongea.
Niko sure hata maybe inaweza kuwa moto si ati ni accident, inaweza kuwa tu ni somebody tu juu. So unakumbuka kuna time ilianzianzianga.
Niliona Babu Owino amesema hiyo kitu ataiangalia and it will come to an end.
Yeah, ina better juu because nikikwambia kwamba shikilia watu wengi sana hii town manzi.
Atakam in better. So like mi nashanganga, unanunua stock, mnauza, mnasukuma miezi kadhaa, moto, unanunua stock tena.
Ndio hiyo.
By the way, hiyo kitu is so, so traumatizing man.
Alafu unakuta ile position yako pia iko manzi.
Mwenye alikuwa amejaribu kujijenga hapa, mwananchi anaumwa kila kona, mara sijui kila kitu.
Hii mwananchi wa kawaida anaumia, anaumia. Sasa unajua hiyo Gikomba inakuwa imeshikilia watu. Inakuwa imeshikilia hizi ndugu mazizi za huko manzi, alafu unakuta wanaenda huko, kuna wenye wanaenda huko kununua, wakuja hapa CBD kutuuzia, waenda pale KENYA mzima kutuuzia like manzi kicho exactly nategemea hiyo, unaona, yaani imeshikilia economy hivi, lakini wana tu viongozi wetu hawajali, chomeka tu throughout.
Inakuwa imeshikilia watu, hata hizi luku tumevaa bana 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 za huko. Kuja kutuuzia kila mtu apate. Kuna hata wa mkokoteni mwenyewe, hata mtu wa nduthi mwenye anabeba hiyo mzigo anategemea hiyo.
Alafu unaweza kuwa most of the time hata si accident yenyewe, so venye Babu amesema ataangalia maneno,
Si accident yenyewe, maybe that is a calculated move.
alafu ina happen usiku time wasee wako
Alafu ina happening, alafu ina happening.
unaamka ukiwa unaenda mpaka hapo unakuta oh,
Unakuta ni ashes bana.
mara kazi yako imeshachomeka.
Maluku pale zote zimechomeka.
Alafu wewe ni mwananchi wa kawaida manzi mwenye na you have to look for another money.
Yaani mtu wa kawaida. Jiulize wewe, do you know how it is hard as per now? Yani kuanzisha hata biashara yote from the grass.
Biashara. Especially time hii time tuko sasa hivi sera.
Hii time tuko manze, hii era ni very fucking.
Yeah. So ina man.
So hey, manze juu kuna vitu fulani zinafaa sana kuchukuliwa serious kama hiyo incident ya fire Gikomba manze juu.
Yeah. Manzi control hata
It is something which should be brought to an end.
alafu plus hiyo fire station pia nilikuwa nasema kuna yenye inakuanga around lakini haioperate. So that's the saddest part.
I operate, how does it not operate bana?
Tu kama ile iko pale Tom Mboya Street inakuanga fire station pale, by the time inatoka hapa iende huko chini.
Eh?
Ah, Maybe three quarter ya stock imeenda.
Three quarter ya stock imeenda, alafu unajua fire yenye imecausiwa na vitu kama nguo.
Kama nguo sana haiwezi simama.
Alafu zile zinaenda Si permanent, si permanent structures.
Alafu ni moto. Alafu imejengwa na mabao pale basi.
Vitu mabati, Very bad bana jo.
Bad. Hii inarudisha Wakenya nyuma sana.
Inarudisha Wakenya nyuma.
Otherwise, man.
Otherwise, man, imekuwa fiti, Manze jo.
imekuwa fiti kabisa jo. Manze mkifika pale, Support jo.
subscribe. Follow pale wa TikTok. Manze jo, imekuwa fiti.
Ni kwenye Si Kimeru Podcast na
Si Kimeru Podcast. and kwenye maruti za
mwisho mwisho. Ulikuwa nawe kwenye kipindi chako cha Lala Salama. Naitwa Bensai hapa, ndugu brother, mpenzi mtazamaji.
Wananiita FLEEK MELODY.
Asante kwa support yako manze.
Thank you bana.
Ukifika pale subscribe,
till next time. See you bana. Continue to support us. Si na si tunakusalute.
Kabisa.
We respect you. Manze, till next time.
Till next time manze.
Tunafunga hivyo.
Yeah, yeah. Oh, na, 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 yeah. Kiali, kiali, kiali kia Kimeru, ikwari, ikwari, mwini kuma Meru, twale, twale, twile twa Kimeru, osetho, osengwa, moro na kuru.